Na uchinga sana. Chinga sana mwanaume mchinga. Kazi yako ni kutunga tu mimba area mzima yote unatunga mimba na ulei watoto. Chokokani kona uchinga. Ungekuwa unalea watoto kama vile sisi tunalea ungekuwa unapitia shida sana. Na hii njaa yenye tunapitia hii na korokoro vile imepanda kelele ni ya nini?
Brother, kelele ni ya nini?
Sasa maneno yenye ikuhusu unaingilia nini?
Unaongea na kuku kama mwenda wazimu.
Unaingilia yako nini na ni nini na kuumako?
Eh? Unaongea ni kama
Nakuuliza ndugu yangu, kwani pilipili usiyowasha ya kuilia nini?
mimi nashindwa wewe ni binadamu ama wewe ni mnyama.
Pilipili isiyowasha na kuuliza ya kuilia nini?
Sasa wewe na kuku gani mnyama gani binadamu?
Hii kuku unajua inatungako mimba inaachia watoto. Sasa unajua hiyo kuku imetokako huko. Watoto wanalia. Wanalia wanasema papa ndio huyo, nyang'ao ndio huyo. Kuku inaenda tu ikipiga, ningechua ningepepa punduki. Nashangaa hii punduki kwani inasahau kila siku, inanipikia kelele hapa kila siku. Ningechua ningepepa punduki.
Bwana Macho Bunduki, chungana na akili yako. Naona ukiwa mwenda wazimu.
Unajua hiyo wazimu wewe ndio unajua.
Naona tu ukiwa mwenda wazimu.
Mimi hata nimetembea huku kote hata sijaionako wazimu ikiwa mahali.
Tangu lini kuku akawa na watoto?
Hata mama yangu achai niambia ni wazimu. Ni kama unanitafuta hako tu maneno.
Na mimi naona kama wewe ni mwenda wazimu. Mtu anaenda shambani na tai. Wewe utakuwa mtu wa akili timamu kweli?
Unajua bro. Bro sasa naona tunaanza kuzoeana sana. Hebu kwanza niwekake hicho hivi.
Hakuna kuzoeana, mimi nakwambia ukweli brother.
Unaona bro, acha nikwambie kitu moja.
Eh. Sema.
Heshima ni kitu mzuri.
Kwani hapa sikuheshimu?
Mwanaume mimi nimejilea boma yangu. Sitegemeangi mtu.
Na nani anategemea mwingine?
Sitegemeangi mtu bwana.
Eh, wewe acha bwana.
Unajaribu kusema, yaani unajaribu kusema nini?
Mimi nakwambia ukweli.
Hakuna ukweli unaniambia.
Mbona tai unaenda na tai kwa nini unaenda na tai kwa nini kwa shamba?
Sasa wewe mwanaume unaingianga saa 2 kwa nyumba, utaambiako mtu nini wewe?
Juu niko na bibi, sasa wewe hauna bibi.
Unaingia saa 2 kwa nyumba, umekaliwa.
Wewe ukirudi unaongea na kuku kama nini?
Umekaliwa. Hakuna vitu hapa tuna routine mapema. Ni kukaliwa na bibi bwana.
Mimi nikirudi hata late, kila kitu inakuanga iko organized.
Mwanaume ni mipango ya kando, lazima uwike nje.
Ah, hakuna bwana.
Hata umbwa ikifukwako kwa boma lazima iume jirani ndio wajue umbwa iko kwa hiyo boma.
Mtu naongea hadi na jembe.
Unaingia hapa, unaingia saa 2.
Utakuwa mtu
Ndio maana bibi anasema nimekalia huyo jamaa hawezi tembea, kumbe umekaliwa.
na usipokaliwa hutaoa.
Hakuna bwana.
Utabaki hivyo venye uko hivyo.
Hata tena usiniongeleshe hivyo bro, tusiongele.
Utakuwa unabaki unaongea ongea na
Yaani unaniongelesha yako nini hiyo?
kwani unamaanisha nini?
Unaniongelesha yako nini hiyo?
Mimi nakwambia ukweli brother.
Bro, unajua nimekunja hii kitu kuanzia kitambo sana.
Hakuna mambo ya kupigana hapa bwana.
Hii kitu nimeikunja kuanzia kitambo. Na unajua nikikuachilia hii moja.
Sasa mtu natoka shambani hauna nguvu.
Hii kitu nimekwambia bro, nikikuachilia moja hata utapita hata wote.
Utanipiga kweli? Utaweza kunipiga? Hakuna bwana. Hakuna kitu kama uniwezi mimi bwana, uniwezi.
Hata hakunako mahali utapita. Nimekwambia bro, nikikuachilia hii moja hakuna mahali utapitako.
Hakuna, wewe uniwezi kabisa.
Nakwambia utaenda moja direct.
Tunapita tu hapa. Hakuna.
Nikijaribu tu nikuachilie hii moja.
Kuwa mtu mstaarabu bwana.
Nikikuachilia tu hii moja, nakwambia utaenda tu moja direct.
Kuwa mwanaume. Wewe vipi bwana? Kuwa mwanaume.
Moja. Mwanaume vitu gani unaongea yako nini?
Wewe ni mwanaume mwanamke?
Kwani kuanga mwanamke?
Wewe ndo mwanaume. Wewe ndo mwanaume tena mwanaume.
Hata ningekupata hapo wewe.